Karibu sana mtazamaji wa Tupo Media asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Agosti 28 mwaka 2023. Karibu ni kupitishe katika dondoo za magazeti kwa asubuhi hii ya leo, hususan habari za kisiasa katika magazeti mbalimbali katika zile kurasa zake za mbele. Hapa nipo na magazeti mbalimbali, gazeti la Mwananchi, habari mbalimbali zimeandikwa hapa, moja ikisema Samia awaweka ma-RC kitanzini, ni baada ya kumhakikishia wameelewa mafunzo, ambapo amewataka wasimamia maamuzi yao kisheria, akiwapa rungu kuwabana ma-DC, lakini vile vile atangaza kumfuta kazi DC wa Mtwara vijijini. Habari nyingine inasema UVCCM yalia na mikopo ya 10% kwa vijana na wanawake. Habari hiyo pia ipo ndani ya gazeti la Mwananchi katika ule ukurasa wa 7. Habari nyingine inasema aliyetekwa Nigeria asimulia siku 21 ngumu na chungu alizozipata. Habari nyingine inasema mila ya kumaliza msiba mwiba kwa wajane. Lakini juu kabisa kuna habari ambayo imeandikwa siasa Chadema elia na gharama mbio za mwenge kuzifuta. Lakini Mnangagwa atetea kiti chake kule nchini Zimbabwe. Hizo ni habari mbalimbali za kisiasa zilizopo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi Tanzania la siku hii ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Agosti 28 mwaka 2023. Lakini gazeti la Habari Leo pia habari mbalimbali za kisiasa zimeweza kuandikwa hapa katika ukurasa wa mbele kabisa, huku habari kubwa ikisema Rais Samia ataka mabadiliko utendaji, hataki maelezo kutoka juu, awatimua ma-DC dedi kutokea kule mkoani Mtwara. Lakini ma-RC na ma-RAS wao waagizwa biashara zisifungwe. Hayo ameweza kuyazungumza Rais Samia. Lakini Majaliwa amshukuru kwa fedha za miradi. Vijana 763 BBT kukabidhiwa mishahara kesho. Huo ni ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo la siku hii ya leo, ikiwa ni Agosti 28 mwaka 2023. Habari nyingine katika huu ukurasa wa kwanza juu kabisa imeandika uwekezaji afya ya akili kuokoa mabilioni ya dola. Habari nyingine inasema mpango akerwa migogoro ya ndoa na ongezeko la talaka. Amekerwa na migogoro mbalimbali ya ndoa na ongezeko la talaka. Hizo ni habari mbalimbali ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo katika ule ukurasa wake wa mbele. Lakini gazeti la Nipashe pia limeandika hapa habari mbalimbali, habari kubwa kabisa hususan katika upande wa siasa imeandika miradi yenye ajenda za kuharibu maadili, miradi yenye ajenda za kuharibu maadili, ambapo Rais Samia amewapa maagizo ma-RC na marasi kuwalinda vijana. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe la siku hii leo ya Jumatatu. Lakini Mwinyi azindua ujenzi wa kituo cha afya chenye hadhi maalum. Gazeti la Nipashe pia limeandika hivyo katika ule ukurasa wake wa 12 ndani ya gazeti hilo. Lakini habari nyingine ndogo ndogo zipo hapa. Nasema mbaroni kwa tuhuma za kujihamishia milioni 4 za mteja akimsajilia 5G. Lakini LHRC yatoa angalizo kuhusu sheria za habari. Habari nyingine imeandikwa hapa, wahitimu 760 BBT kupewa mashamba kunolewa JKT siku 30. Lakini chini kabisa kuna habari nyingine hapa inasema TMA yatoa tahadhari upepo mkali siku 5. TMA yatoa tahadhari upepo mkali siku 5. Habari hii pia unaweza kuipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe la siku hii ya leo ya Jumatatu Agosti 28 mwaka 2023. Gazeti la Majira pia limeandika hapa habari mbalimbali, mojawapo ikisema serikali yakabidhi lungu kwa marasi RAC pamoja na marasi ambao wao wametakiwa kuzuia watendaji wa taasisi za serikali kufunga biashara, ambapo Mwigulu amesema ni kinyume na dhamira ya Rais Samia. Lakini vile vile kichwa kingine cha habari hapa kimeandika serikali yadhibiti kupanda kwa dola. Serikali yadhibiti kupanda kwa dola. Habari nyingine ndogo ndogo katika gazeti la Majira zimeandikwa hapa juu, Samia akarabati kanisa la Membe kwa shilingi milioni 100. Lakini PPAA yaifutia zabuni kampuni ya MS SICP na SA. Lakini wanajeshi kutokea kule nchini Uganda na DRC wao wamuua kamanda mkuu wa ADF. Hii ni kutokea kule nchini Uganda pamoja na DRC Congo. Lakini habari nyingine inasema Rais Dr. Mwinyi azindua ujenzi wa kituo cha Kizimkazi kutokea kule visiwani Zanzibar. Habari nyingine inasema Tanzania Israel kukuza ujuzi wa vijana. Hizo ni habari kubwa za kisiasa zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Majira la Jumatatu hii ya leo ya Agosti 28. Lakini gazeti la Uhuru ukweli daima pia limeweza kuandika hapa vichwa mbalimbali vya habari katika ukurasa wake wa mbele, huku habari kubwa kabisa ikisema tatueni kero za wananchi. Hiyo ni kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan akiwaelekezea marasi hapo jana. Lakini habari nyingine anasema ZRA yaja kivingine ukusanyaji kodi. Dr. Mwinyi adhamiria kuboresha huduma za afya kutokea kule visiwani Zanzibar. Lakini DC Mvomero ashusha maagizo shule ya kata isiyosajiliwa. Hiyo ni katika gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine imeandikwa pembeni kabisa hapa, PAA yafuta zabuni uwekezaji alama katika mafuta. Habari nyingine juu kabisa zimeandikwa kesi mauaji ya dada wa bilionea Msuya kuendelea kusikilizwa leo mahakamani. Na habari nyingine inasema Majaliwa amesema acheni kuwazungusha wanaomba leseni za madini. Hilo ni gazeti la Uhuru katika ule ukurasa wake wa mbele, hususan zile habari za kisiasa kwa siku hii ya leo. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, ambapo habari kubwa kabisa hapa imeweza kukorezwa ikisema Rais Samia ataka uwajibikaji kwa wakuu wa mikoa. Rais Samia ataka uwajibikaji kwa wakuu wa mikoa. Amewataka kuendelea na mabadiliko ya dunia ya kisiasa pamoja na kiuchumi. Lakini vile vile amewataka kujiamini kutetea maamuzi wanayoyafanya katika maslahi ya wananchi. Lakini vile vile amemfuta kazi DC Mtwara kwa kusababisha kadi za CCM kurudishwa. Hayo ni kutokea huko maagizo hayo ya Rais Samia kuelekea wakuu wa mikoa. Habari nyingine kubwa kabisa katika ukurasa wa juu wa gazeti la Wamachinga imeandika TCRA yadhamiria kuimarisha teknolojia ya kidijiti Tanzania. TCRA hiyo mamlaka ya mawasiliano Tanzania imedhamiria kuimarisha teknolojia ya kidijiti nchini Tanzania. Lakini gazeti la Jamvi la Habari vile vile limeweza kuandika habari mbalimbali katika ukurasa wake wa mbele, huku habari kubwa kabisa ikisema zoezi la uhamaji wananchi Ngorongoro la shika kasi. Lakini habari ndogo ndogo nasema Waziri Mchengerwa zoezi hilo litakamilika, amesema zoezi hilo litakamilika Machi 2024. Lakini amewaahidi wananchi wote waliojiandikisha kwa hiari waondoke bila bughudha yoyote. Huku habari picha katika gazeti hili la Jamvi la Habari Tanzania ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumza jambo hapa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Daniel Chongolo mara baada ya kufungua mafunzo ya wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala wa mikoa katika chuo cha uongozi cha Mwalimu Nyerere Kibaha mkoani Pwani. Hii ilikuwa ni jana tarehe 27. Lakini chini kabisa habari nyingine inasema Dr. Samia awapa mbinu wakuu wa mikoa. Hii habari imekuwa kubwa katika magazeti mengi kwa siku hii ya leo. Lakini tuhitimishe na gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kwa siku hii ya leo kwa habari mbalimbali. Habari kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanahabari imeandika Rais Samia akoshwa na Majaliwa, ambapo awakumbusha wakuu wa mikoa kuwajibika kwa walio chini yao, sio mpaka waziri mkuu afike huko kuwakumbusha. Lakini vile vile amewataka kuendana na mabadiliko ya dunia ya kisiasa na kiuchumi ili kuweza kufikia malengo. Lakini juu kabisa kuna habari nyingine imeandikwa wadau wa elimu kushirikishwa mabadiliko ya mitaala, ambapo Profesa Adolf Mkenda yeye amezitaka taasisi za dini, sekta binafsi kujiandaa kutekeleza mageuzi makubwa ya elimu nchini. Mtazamaji, na hitimisha hivyo na gazeti la Mwanahabari kwa siku hii ya leo, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, lakini kuacha comment pamoja na kushare content zote kutoka Tupo Media. Jina langu ni Onesmo Milanzi. Tafadhali endelea sana kutusikiliza, kutufuatilia pamoja na kuendelea Ushare habari hizi zote. Kwa heri kwa sasa.